Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha maonyesho ya siku ya chakula duniani na PPR. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Maonyesho ya siku ya chakula duniani na PPR leo yanaingia siku yake ya 4, ambako tuko katika viwanja hivi hapa Njombe. Tunaendelea kuwaletea baadhi ya mabanda muhimu kuhusiana na maonyesho ya siku ya chakula, lakini pia mtapata kufahamu muhimu wa chakula bora, mambo ya mbegu bora, mambo ya usalama wa chakula na mambo mengine mazuri mazuri. Karibuni sana. Tunaendelea na vipindi hivi vya siku ya chakula duniani na PPR kutoka hapa Njombe, na sasa tunaendelea na kutembelea mabanda yaliyoko chini ya Wizara ya Kilimo. Moja wapo ni hii taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu Tanzania TOSCI, na taasisi hii ni moja ya taasisi muhimu sana. Hebu twende kwanza tukamsikilize mkurugenzi mkuu wa TOSCI Bwana Patrick Ngwediagi akitueleza kidogo hii TOSCI ni nini, majukumu yake ni yapi, na hapa wamekuja kutuletea nini.
Naitwa Patrick Ngwediagi, mimi ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Udhibiti wa Ubora wa Mbegu Tanzania. Hii ni mamlaka inayosimamia masuala yote ya ubora wa mbegu. Ndiyo taasisi iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria ya mbegu ya mwaka 2003 ili kuwahakikishia wakulima kwamba mbegu wanazonunua na kutumia mashambani zina ubora unaokubalika. Majukumu ya taasisi hii ni pamoja na kusajili watu wote wanaojishughulisha na shughuli za mbegu, iwe watu binafsi, iwe makampuni au chombo chochote kile kinachojishughulisha na tafiti kuanzia na masuala ya mbegu, kuanzia ugunduzi wa mbegu, uzalishaji wa mbegu, uuzaji na usambazaji wa mbegu na shughuli nyingine yoyote inayohusiana na mbegu, hata kuagiza na kusafirisha nje ya nchi. Sisi lazima tuwasajili watu hawa. Vile vile taasisi hii imepewa jukumu la kusajili mbegu zote, aina zote za mbegu zinazotumika katika uzalishaji na biashara ya mbegu. Na mbegu hizi TOSCI huzifanyia majaribio na zikifaulu huzisajili katika daftari la taifa ambalo linatunzwa na ofisi yetu ya TOSCI. Kwa hiyo lipo daftari la taifa linalotunza mbegu zote. Baada ya hapo, taasisi hii pia huhakikisha kwamba mashamba yote yanayotumika kuzalisha mbegu kwa mwaka husika au msimu husika yanasajiliwa na taasisi yetu. Lakini pia mashamba hayo hukaguliwa hatua kwa hatua hadi kuhakikisha kwamba mbegu iliyotoka pale ni mbegu inayokubalika. Na baada ya hapo, TOSCI pia ina jukumu la kusimamia maabara. Ziko maabara kadhaa, lakini maabara kubwa ni maabara ya taifa iliyoko Morogoro ambayo ina ithibati pia ya kimataifa. Hati inayotoka pale inatambuliwa kimataifa, sio Tanzania tu. Na vile vile ziko maabara zingine za kikanda na zenyewe huwa zinafanya kazi ya kuthibitisha kwamba sasa mbegu inayokwenda kuuzwa kwa mkulima ina vigezo vyote vinavyokubalika kitaifa na kimataifa. Haya ndio majukumu makuu ya TOSCI, lakini yapo mengine ya kuendelea kufuatilia wanaoshughulisha na biashara za mbegu kuhakikisha kwamba hakuna udanganyifu wa aina yoyote. Na hivi karibuni tumezindua kupitia waziri wetu mfumo mpya wa kuhakiki ubora wa mbegu kupitia lebo za kielektroniki. Lebo hizi mkulima akinunua mbegu akakwangua akaingiza kwenye simu yake ile lebo, akaingiza ile namba ndani ya simu yake akatuma, atapata ujumbe unaomhakikishia kwamba mbegu hii ni sahihi au sio sahihi, na lebo hii ni sahihi au si sahihi. Kwa hiyo hayo ndio majukumu makuu ya TOSCI kwa kifupi.
Wapenzi watazamaji, basi baada ya makaribisho rasmi kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa TOSCI akitueleza TOSCI nini na majukumu yake, sasa tumeingia hapa ndani ya banda. Kuna ofisa atajitambulisha jina lake na kutueleza kidogo ndani ya banda la TOSCI tutegemee kukuta nini haswa.
Okay, mi naitwa Peter Nasari, ni afisa mfawizi wa TOSCI kanda ya Nyanda za Juu Kusini, na tupo katika maonesho ya wiki ya chakula kitaifa ambayo yamefanyikia kitaifa katika mkoa wa Njombe, na tunajaribu kuwaonesha wakulima upatikanaji, jinsi ambavyo wanaweza wakapata kutambua na kuzipata mbegu bora. Kama mnavyoelewa kwamba ili tuweze kupata chakula cha kutosha tunaanza na mbegu bora. Kama hauna mbegu bora pia na upatikanaji wa chakula cha kutosha Na kile chenye ubora kinakuwa pia sio kizuri pale ambapo wakulima hawana mbegu bora. Kwa hiyo tunajaribu kuwaelezea wakulima kuhusu jinsi ambavyo wanaweza wakazitambua mbegu ambazo zimethibitishwa ubora na jinsi ambavyo tunadhibiti ubora, pia tunawapa ile elimu. Kwa hiyo hasa hilo ndilo lengo ambalo limetuweka hapa katika maonyesho ya wiki ya chakula kitaifa ambayo yanafanyikia hapa Njombe.
Na kwa haraka haraka, labda katika hii kanda kuna changamoto kidogo ya baadhi ya mbegu kama baadhi ya kanda nyingine, ama angalau huku ni TOSCI mko vizuri kuhakikisha kwamba mbegu zote zinakuwa ni mbegu zenye ubora wa TOSCI?
Kama unavyoelewa, kanda ya nyanda za juu kusini ndio ambapo tunasema kwamba ni chakula kinatoka kwa wingi sana. Kwa hiyo ukiongelea uzalishaji mkubwa wa mahindi, uzalishaji mkubwa wa viazi upo huku. Kwa hiyo huku hata matumizi ya mbegu ni makubwa sana. Kwa hiyo sehemu ambapo kuna matumizi makubwa ya mbegu na changamoto zinakuwepo vile vile. Kwa hiyo ina maana kuwepo wa mbegu feki upo, zipo saa nyingine tunapata malalamiko, lakini TOSCI tunajaribu kujipanga kuhakikisha kabisa kwamba wakulima wetu wanapata mbegu ambazo ni bora na zile ambazo zimethibitishwa ubora na TOSCI.
Asante sana wapenzi watazamaji, hawa jamaa wa TOSCI ni watu muhimu mno kwenye maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Kwa vile ni siku ya chakula, ili taifa liweze kujitosheleza kwa chakula, hatua ya kwanza kabla hata hujalima na kupata iko chakula, hatua ya kwanza ni mbegu bora. Sasa hawa jamaa wa TOSCI wanahakikisha ubora wa mbegu kwa ajili ya Watanzania tujitosheleze kwa chakula na ziada tuuze nje. Tunaoingiza hapa ndani ya banda la TOSCI kuweza kuona vitu gani ambavyo vimeletwa na nyinyi mkapata maelezo mkielezwa nini kilichoko mbele yetu. Sasa watazamaji, ndio nimeingia hapa ndani ya banda hili la TOSCI. Mnaweza mkaona kwanza kuna mabango makubwa yanayoelezea TOSCI, dira pamoja na dhima yake. Halikadhalika hapa mbele kuna mashine naziona, na pia kuna baadhi ya mbegu naziona kidogo. Kuna mtaalamu hapa atajitambulisha jina na kutueleza hiki tunachokiona mbele yetu ni nini haswa ndani ya banda hili la TOSCI.
Asante. Kwa jina naitwa William Muiche. Nipo katika kanda ya Nyanda za Juu Kusini, kituo kipo Njombe. Mbele yetu kuna vifaa ambavyo vinatumika kwenye mchakato wa kupata wa udhibiti wa mbegu bora. Hapa mbele ni vifaa ambavyo watu wanavitumia kwenye maabara katika mchakato mzima wa udhibiti. Lakini mbegu bora udhibiti unaanzia kuanzia shambani. Shamba lazima likaguliwe. Likishakaguliwa likikizi vigezo, mbegu inavunwa, inapelekwa godown, ndipo timu ya wakaguzi wanaenda godown, wanakagua godown, wakijiridhisha kama godown liko vizuri, wanachukua sample. Sample ikishafika kwenye maabara, lazima tutumie kifaa kama hiki kwa ajili ya kuchanganyia mbegu. Mbegu inachukuliwa katika magunia tofauti tofauti kule godown, ili upate uhalisia wa ile mbegu ambayo inaonyesha mchanganyiko halisi. Watu wanatumia kifaa hiki kwenye maabara kwa ajili ya kuchanganyia mbegu.
Naona kama kitu kama mzani hapa, naona kuna hiki na kama microscope na kama lens.
Tukishachanganya mbegu, ile mbegu lazima ipimwe. Kila mbegu ina kiwango cha ufanyaji kazi maabara. Kwa hiyo tukishapima hizo mbegu, kwa mfano mahindi tunachukua gramu 900. Kwa hizo gramu 900 tunazitumia katika kuangalia kiwango cha usafi, pia hali kadhalika uotaji. Kwa hiyo tukishapima tunachukua tunakuja kuangalia viwango vya usafi. Kwa hii ni kifaa ambacho watu wanatumia kwa ajili ya kuangalia usafi wa mbegu.
Mpenzi mtazamaji, hata ukitazama hapo unaweza ukaona hata kwa macho tu bila kutumia hata hiyo lens, kuna mbegu zinaonekana mbegu safi, alafu kuna mbegu zinaonekana zina uchafu uchafu, na hizo ndo zinakuwa mbegu chafu nadhani. Lakini ndani ya banda hili la TOSCI pia kuna sehemu nyingine sasa naona kama ina kama vipando vipando hivi na mbegu ambazo zinaota. Kama mlimsikia ofisa aliwaambia kwamba jamani, kabla tujapima mbegu, hatua ya kwanza tunaanzia shambani. Ina maana sasa hivi ndo vitalu vya mbegu.
Hivi ni vitalu vya mbegu ambavyo viko maabara. Kwa sasa hapa tunapima viwango vya uotaji wa mbegu. Mbegu kabla hajamfikia mkulima au kampuni hajaanza kupaki, lazima hili zoezi lifanyike maabara kujua viwango vya uotaji. Tunapanda mbegu 400, kila kopo lina mbegu 100 ambazo tunatumia kufanya tathmini ya viwango vya uotaji.
Kwa hiyo kuna mbegu nyingine unakuta ukiweka mbegu 100 hazioti zote, na kuna nyingine zinaota karibu zote.
Ndio. Kwa mbegu ambayo inakuwa imeota kwa asilimia Kubwa ambayo inakubalika kwa mujibu wa sheria na kanuni za mbegu, ndipo inapata kibali au certificate kwa ajili ya kuanza kupakiwa na kuuzwa. Ile ambayo inakuwa haijakidhi vigezo inazuiliwa isiendelee kufanya mchakato wa kupakiwa kwenye mifuko na inasimamishwa kwa ajili isiuzwe.
Basi wapenzi watazamaji, sehemu nyingine naona hapa ni mbegu aina mbalimbali ambazo zimeshawekwa katika mifuko kabisa. Unaweza ukaona mbegu na hiyo alama ya ubora wa TOSCI. Naona ile rekodi ya alizeti pale inaweza ikaonekana. Hii mbegu inapendwa sana. Hebu tuambie hapa sasa, nyinyi hapa Njombe kuna mbegu pia TOSCI mmewaletea watu wanaweza wakaja kuziangalia, ama nyinyi kwa sababu ni wapimaji mnawaachia mbegu watu wa hasa wenyewe au wauzaji?
Sisi hapa tunafundishia wakulima kwamba ili uweze kutambua mbegu bora lazima uangalie kwamba hiyo mbegu ina lebo ya TOSCI. Kwa mfano kama hapa, hii ina lebo ya TOSCI ambayo inaonyesha kwamba imeshathibitishwa na ina ubora na iko sokoni.
Na wapenzi watazamaji, hebu waeleze kidogo watu, kuna namna kule Nane Nane nilimsikia mkurugenzi mkubwa na Patrick Ngwediaji akizungumzia kwamba unaweza ukathibitisha hiyo namba kwa kutumia tu simu ya mkononi.
Kuna lebo size ambazo zipo kwenye pakiti za mbegu. Kama mkulima akishanunua inatakiwa anakwangua hiyo lebo, kuna namba ambayo ataikuta. Kwa hiyo atapiga nyota 148 nyota 52 leli. Simu message itakuletea kwamba andika, utapiga namba ambayo ipo umekwangua ipo hapa kwenye hii lebo. Ukishatuma hii namba itakuletea kwamba ni taarifa ya hiyo mbegu ni mbegu aina gani.
Safi kabisa. Yaani kwa kweli hawa TOSCI wanafanya kazi kwa viwango kabisa, yaani mpaka uthibitisho kwamba hii ni mbegu ya ukweli, hakuna mambo ya mbegu feki wanafanya. Sasa na eneo jingine kuna mtaalamu hapa, ni eneo naliona lina vipeperushi, na kuna mtaalamu wa TOSCI atajitambulisha na kutueleza kidogo TOSCI mnafanyaje kazi zenu nyinyi.
Asante. Kwa jina naitwa John Msemwa, mimi ni mkaguzi wa mbegu. Mimi nitazungumzia Tanzania, TOSCI na taasisi mbalimbali za kimataifa za mbegu. Kwa hiyo sisi kama Tanzania na TOSCI, sisi tumejiunga na taasisi mbalimbali za kimataifa zinazoshughulika na mbegu. Taasisi zikiwa kuna inayoitwa UPOV, kuna taasisi inayoitwa OECD Seed Schemes na kuna taasisi nyingine inayoitwa ISTA. Zote hizi taasisi zinatoa miongozo mbalimbali katika kudhibiti ubora wa mbegu. Kwa hiyo Tanzania tumejiunga huko na vile vile tuna ithibati ya kimataifa ya ubora wa mbegu. Kwa hiyo shughuli zetu zote za udhibiti wa ubora wa mbegu zinafuata miongozo mbalimbali ya taasisi hizo za kimataifa, na vile vile katika kufuata taratibu hizo tunasaidia kufanikisha biashara ya mbegu ya ndani na nje, na vile vile kumhakikishia mkulima mbegu bora.
Asante sana. Una wito gani kwa wadau wa mbegu sasa kabla hatujaagana kurudi kwa Patrick, kwa mkurugenzi mkuu?
Wito wangu watumie mbegu zilizothibitishwa ubora na TOSCI kwa kilimo na tija ya mazao mbalimbali.
Asante sana. Basi wapenzi watazamaji, kabla hatujaondoka kwenye banda la TOSCI hapa Njombe, tukamsikiliza tena mkurugenzi mkuu wa TOSCI akituaga kutoka kwenye banda la TOSCI.
Watazamaji, kama mlivyokwishaona hatua mbalimbali tunazochukua kuhakikisha kwamba mbegu inayouzwa na unayopewa kwenda kupanda kulima ni mbegu bora. Kwa haya yote mlioyaona, tunaomba sana usikubali kununua mbegu ambayo haijathibitishwa na TOSCI. Na alama kubwa kama mlivyoona katika hatua mbalimbali, alama kubwa inayomsaidia mkulima au mtu yoyote anayetaka kutumia mbegu bora ni uwepo wa lebo ya TOSCI, lebo ya ubora wa TOSCI. Mbegu yoyote isiyokuwa na lebo ya ubora ya TOSCI usinunue, utakuwa umeliwa.
Achana nayo, na ikiwezekana ukimuona mtu anayeuza mbegu isiyokuwa na lebo ya TOSCI, kama huwezi kumpeleka polisi, basi mripoti kwa TOSCI, sisi tutampeleka polisi. Hayo ndio ambayo ningependa kumalizia kipindi hiki kwa kuwaomba kwamba mfuatilie mambo yote tuliyowaeleza na haya yote tuliyowaonyesha, ili mjihakikishie kwamba mnapata mbegu bora na mnapata kipato na tija katika kilimo. Asanteni sana.
Wapenzi watazamaji, natumaini kwa namna moja ama nyingine umeelimika sana na kipindi hiki. Tunaendelea hapa hapa Njombe kwenye kipindi hiki cha siku ya chakula duniani na PPR. Kwa wale ambao ndugu zenu wamewaambia wako maonyesho ya Njombe hamjaona kwenye kipindi hiki, hebu ambieni Pascal Mayalla yuko kule ndani akitangaza maonyesho haya kila siku kwa muda wa saa nzima. Kwa hiyo na nyinyi pia mpate nafasi ya kunitafuta, tuwasiliana kwa 0784 270 403 au 0754 270 403. Kwa niaba ya wale ambao wametangaza na mimi kwenye kipindi hiki cha PPR, timu yangu ya PPR, Wizara ya Kilimo ambao ni wenyeji wetu na mifugo na uvuvi, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaherini, tukutane hapo kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha maonyesho ya wiki ya chakula.
Karibu karibu mkoani Njombe. Karibu karibu mkoani Njombe. Karibu baba sana. Karibu baba mkoani Njombe. Karibu bana baba. Karibu sana baba Sunga.